Victims being Susan Wawira and Marion Wawira were picking tea when the hyena pounced on them and mauled them. Marion, who is still recuperating in Githunguri Hospital, can only recall how the hyena attacked her from behind before a man passing by rescued her from the jaws of the predator.
Hiyo siku yenye niliumwa na huyo fisi mnyama, nilikuwa nalimia majani. Mimi nilishangaa sana juu nilisikia mguu yangu ni kama imedungwa na kisu, halafu ikaganda, nikasikia hata nimeisha nguvu. Nikienda kupinduka nikapata ni mnyama anang'ang'ana na mguu yangu.
Also hospitalized in the hospital is her sister Susan Wawira, and two others were injured by the same hyena.
Nilikuwa kwa shamba navuna chai, nikasikia mnyama huko chini kwa mguu akiniuma, nikapiga nduru, nikaanguka kwa chai, nikakuwa mahali mahututi. Watu ndio walinichukua wakanipeleka hospitali.
Local residents are alarmed that young children who leave their homes very early in the morning to walk to school could potentially be attacked by the wild rogue hyena that has been prowling on them.
Watoto wakienda shuleni ni uoga, wazazi ni kupeleka watoto mpaka shuleni wakiwa na shida, wakiwa wanaogopa.
The residents of Kiamugumo village in Kirinyaga County are pleading with the Kenya Wildlife Service to urgently capture the aggressive stray hyena that has been terrorizing their community. They emphasize that time is of the essence before many more people are attacked or even killed.
Tunauliza KWS, tafadhalini kujeni mtusaidie penye tutasaidika, kwa sababu hapa ni uoga.
KWS ifanye kitu, maybe ikuje ijue venye itaishika irudishe kwa msitu, isipokuwa ni hivyo tujipange.
The attack comes a few days after residents of Juja in Kiambu also complained of a roaming hyenas in the area that had attacked several people. An advice apparently given by a KWS officer asking Kenyans to talk to hyena instead of killing them has gone viral, with many people wondering how one can talk to the dangerous hyena.
KWS watatusaidia vipi? Kwa sababu tunawaita wakuja watusaidie, hawataki kukuja, hawataki kuondoa hii kitu hapa. Wanasema tuongee na hii kitu.
Local leaders, including David Muriithi, have asked KWS to tame the wildlife to avoid such attacks. Sorry for that. Now, former presidential candidate Japheth Kaluyu has given the clearest indication yet of contesting for the presidential election again in 2027. Let's have a look at that story.